Wezesha kina mama kupitia ajira nchini. Wawekezaji kaunti ya Kilifi wamewarai wenzao kote nchini kukumbatia hatua ya kuwapa ajira akina mama. Wawekezaji hao ambao wamepokea fedha za kima cha dola milioni 4 kutoka kwa wakfu wa Bill Gates wamejitokeza na kuwaajiri watu 650 ambapo asilimia 80 ni wanawake huku 18 wakiwa ni watu wasiosikia. Kulingana nao, hatua hiyo inalenga kuinua wanawake ya kujitegemea na kuboresha maisha yao.
They're doing clip work, so they have to look for syringes and clean clips so that they can assemble the good syringes and bad syringes. How do you feel working here? They feel good. They teach them how to be skillful, how to work, also to help them understand to work. They can continue working here.
Women, mothers, single mothers, which a lot of them within this county, actually go home to feed the children, to pay for school fees, to take care of the homes, and to make sure that the children are excelling in life. That's the main reason why the chairman has insisted that any project now or in the near future, we're going to make sure that there's a very special category of employment that we hire in Revital Health, and that is specifically women.
The foundation came in and supported us by creating a capacity of more than 300 million syringes annually for the 0.5 ml early activation syringe. We quickly moved to receive WHO certification, and within 7 months of the product being commercially manufactured, Revital received the WHO pre-qualification, which has put us at a global stage in terms of vaccinations and routine vaccinations and immunizations globally.
Hatua ya kupeleka michuano ya mashindano ya bara Afrika katika kaunti ya Nairobi na Eldoret inazidi kuibua hisia mseto. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na mwenzake wa Kakamega Fernandes Barasa kupitia barua ya pamoja walielezea kutoridhishwa kwao na hatua ya kaunti zao kuachwa nje ya mpango huo. Tuungane sasa na mwenzangu Alan Ochanda ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega kufuatilia taarifa hiyo, ambapo kwa sasa anajiandaa kuzungumza na wananchi. Ochanda, chukua usukani.
Naam, Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba wakati ambapo